Itakuwa.
Tusalie katika kaunti ya Samburu ambapo wanawake kwenye kaunti ya Samburu wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokezwa vitu vya vyandarua ili kuanzisha miradi itakayowainua kiuchumi. Msaada huo umetolewa na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Samburu, Pauline Lenguris, chini ya mpango wa hazina ya kitaifa Tendo Sawazishi ama Affirmative Action. Lenguris aidha ametoa basari kwa wanafunzi 386 wa kaunti hiyo. Wanawake ambao wanaonufaika ni mpango wa basari wamepongeza serikali kutokana na mpango huo. Vilevile pia mwakilishi huyo ametangaza kuanza kusambaza taulo za hedhi kwenye shule mbalimbali la eneo hilo.
Na leo kupitia hii mradi huu tunataka kuwasupport wakina mama wetu 10 na ni ya jamii zote. Tuko na wakina mama wa Samburu, tuko na wakina mama wa Turkana, tuko na wakina mama wa Kikuyu na zile jamii wale ambao wanafanya hiyo kazi katika mtaa wetu wa Maralal. Na mimi najua kupitia msaada hii hao wakina mama watafanya kazi yao in a more dignified way, na pia watafurahia ile kazi wanafanya.
Mama wetu ya kaunti, mimi ni mzazi ambaye sikukuwa naweza kulipa shule, niko na wasichana wawili huko Moi Girls, lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amefanya jambo ya ajabu, ati mtoto yangu anaweza lipiwa basari na mama ya kaunti.
Mimi nimekuwa na burden vile nitasaidia wamama walemavu, na sasa kwa sababu wamenisaidia nipate hizo tents, ninakomboesha hiyo tents, wamama walime mboga na pia nisaidie wasichana wapate sanitary towels.
We have really supported them so that they'll have some sheds that they'll be sitting on when they're connecting their businesses. They'll have a very good conducive environment when they're doing this. You've also seen these tents that we have given them. It is something that is complete. We have 100 plastic chairs and we have a complete set of tents. So they'll be using it as an income generating activity.
Kwingineko, viongozi wa ngazi mbalimbali katika eneo bunge la Ganze kwenye kaunti ya Kilifi wameunga